Nenda kwa mjomba wako. Mimi nimeelewa.
Sijui ulivyoniacha usiku wa saa 8 usiku.
Dada Salima, kweli tumekubali.
Unakumbuka sasa hivi kuwa ni saa ngapi? Ndio wanawake wa kuwaacha nyinyi.
Haya, najibu sasa, kweli pombe tunakunywa inatupoteza sasa, hatusomeshi watoto.
Na papasa usiku unakuta godoro linacheka. Mtu saa 8 usiku kaondoka, anaenda kufuata swaga zake.
Hivi kuna
Lakini mimi jamaa kwangu najibu, pombe na kunywa, watoto na wajali, ili asubuhi chai kweli wanakunywa, na ile mchana kweli mimi ninapika, watoto shule jamani wanakula, ile nikilewa jamani naingia kulala. Ndo kazi yangu.
Kulewa.
Sio kulewa, ndo biashara yangu nifanya nitunza familia yangu.
Ukimaliza kumhoji naomba mimi.
Kwa hiyo kitoka hapo inakubidi unywe, kwa sababu anakuja mteja anakwambia labda dada, naomba pombe yako nimeshaipenda. Labda weka pombe kitochi kimoja labda au pombe ya shilingi 1000. Maliza afu weka nyingine. Unajikuta huna hata hela, hata tu umeacha nyumbani hata chakula hawana. Kwani unavuta, ukishavuta kishamaliza unanunua nyingine, anaweka nyingine. Tena bwana kwa shilingi ngapi? Na kwa shilingi 2000.
Hata wanasikiaje kule ngoma?
Kwa hiyo mimi ndio ni kazi yangu kaka ambaye ninaifanya. Endapo nitapata kazi nyingine mimi nabadilika, kwanza sio fani yangu mimi kufanya biashara kuuza pombe. Nafanyia shida. Sio type yangu kwanza mimi kuuza pombe za kienyeji. Nafanyia shida tu basi.
Mimi binafsi si madhuri kwangu kwa sababu mbili ama tatu. Sababu ya kwanza naweza nikaianza kwa mimi na mama watoto wangu, inaniletea tabu kimazingira. Mfano usiku wa leo, usiku huu saa 8 ya usiku, mama watoto kafanya kuondoka na kuja kuangalia kitandani hayupo. Mpaka sasa hapa nilipo na garagara na watoto wangu hapa hivi. Hawajanywa chai kuanzia asubuhi mpaka saa hizi saa 8 hawajaweza kupata chakula chochote. Hapa alipo karewa. Ndio tunabishana, tuna mabishano kama haya, tunabishana mama watoto hajapata chakula. Kwa hiyo hili ni moja ya shida kwangu binafsi.
Walevi walevi hao. Nipo hivi.
Kwa hiyo hili ta umeibeba nani?
Walevi wanakuja, twende.
Hujanunua wewe pombe. Jamani. Hujanunua pombe wewe. Hebu ondoka na wewe. Hujanunua pombe. Unajua nyinyi mnakujaga kudowea kila siku.
Asante sana. Lete hiyo mzigo.
Tafadhali, tafadhali. Oho.
Katika nagwe. Katika nagwe.
Watoto.
Na wale kama kawaida na watunza wanangu, mmoja darasa la 7 alifeli yupo, mmoja yuko darasa la 4. Panavyoongea sasa hivi yuko shuleni, mmoja ndio mdogo yuko hapa. Wanangu wote nawatunza na wanaishi vizuri na wanakula. Lakini sasa kwa mazingira magumu. Twende ndani ukaangalie. Nimepika mchicha utumbo unahusika na ugali wote kweli nimesonga, twende ndani. Pombe kuacha ninaweza endapo nitapata kazi nyingine. Nikipata kazi nyingine pombe naacha kwa sababu hainisaidii chochote. Na kunywa kwa sababu ndo kazi yangu.
Kwa hiyo unapokuwa upo na wateja pale akinunua na
Najua hapa ndo tayari wanangu hela inaingia, wanangu kesho asubuhi wanaishi maisha mazuri.
kwa hiyo kila anapokuja mteja na wewe unabidi unywe pombe.
Anakwambia maisha tuongeze, unafanyaje? Vuta mteja tuongeze. Maamuzi mbona wewe unywe? Mnawekea sumu. Kunywa tuongeze. Na kwa navuta tunaongeza. Nikiongeza viwili vitatu nakuwa na shilingi 2000. Nikiongeza tena na mwingine tena akija nakuwa nimeshauza dumu limeisha. Nabeba vyombo vyangu na nyumbani.
Kwa hiyo kwa maana nyingine wewe unawaseti unapokuwa una,
Si waseti wenyewe tu wananiambia dada mbona unywi? Kwa hiyo sasa kwenye kunywa pale wenyewe akili yako unajiongeza. Hata nivute iishe ili iongezwe nyingine nipate hela ya matumizi ya watoto wangu.
kwa hiyo akinunua kitochi kimoja unakipiga fast.
Ili kije cha pili nipate hela ya watoto wangu.
Eh?
Jamaa mtusaidie.
Jamani.
Sisi walevi jamani tutafutie kazi. Tuache pombe tutafute makazi. Saidieni kama kuna msaada. Mimi siwezi kwanza, sio type yangu kuuza pombe, nafanyia shida tu. Nikipata kazi yote kama kuna kazi mimi naenda kufanya. Mimi sio tabia yangu kuuza pombe ya kienyeji hata siku moja.
Lengo kubwa la kuanzisha huu mradi wa pombe ili kuwa protect hawa watoto Kwenye madhara ya pombe, na pia vile vile kwa vyuo vikuu. Mfano kwenye tumechagua kama Iyumbu au Makulu kwa sababu inapakana na chuo kikuu cha Dodoma. Kwa sababu kama pombe ikiwa karibia na hivi vyuo vikuu, ina maana na vyuo na wanafunzi nao wanakuwa affected kwenye pombe.
Kwenye eneo ambalo lilikuwa limekithiri kwa unywaji, lakini baada mradi huu wa uzuiaji wa pombe kuingia, watu wamejidhibiti wenyewe, unywaji umepungua. Wazazi wamejua jukumu lao la kufundisha watoto wao kwa malezi mbalimbali, kwa malezi ya chakula, kwa malezi ya ada, uniform, wamebadilika. Na hata ndoa sasa hivi zina mantiki.